Karibu tena katika channel yangu. Leo naenda kuelezea namna ya kuandaa PowerPoint ya ambayo itakuwa na design yako ambayo unahitaji. Kwa hiyo utaanza kama ifuatavyo. Utafungua pale PowerPoint. Utakapofungua unaenda kwenye blank presentation hapa. Baadaye utakutana na design ambayo ipo, lakini unaweza ukaifuta kabisa hiyo ili utengeneze ya kwako. Ukifuta pale unakuja kwenye new slide hapa. Alafu unachagua, utachagua black. Baadaye hii black hii hauwezi ukaiandikia kitu chochote hii. Kwa hiyo unakuja hapa hivi kwenye shape. Kwa hiyo unachukua shape alafu unakuja na design sasa namna unavyotaka kudesign kama hivi. Ya, kudesign hivi. Lakini hii shape hii hauwezi ukaandika kitu chochote kile. Hii ya black, hii nyeupe hii. Lakini hii shape ndio unaweza ukaandika sasa. Lakini ukiandika hapa maneno yataonekana, ili ukiamua ubadilishe rangi unaweza ukabadilisha. Unaweza ukaja hapa kwenye shape, fill, ukaja labda hapa hivi. Kwa hapa hivi tayari unaweza ukaandika na kitu kinaweza kuonekana. Lakini kama shape yako labda presentation inataka ionekane ya shape moja hivi, kwa utakuja hapa hivi, utacopy alafu utapaste. Ambayo ni control C alafu na control V tena hivi. Utapaste kama hivyo. Utakuja hii slide ya kwanza, uta double click hapo, unaweza ukaandika za maneno ambayo unataka uandike. Lakini rangi hapo unaweza ukaja ukaseti color ya maandishi text, ukaseti pale ukaandika labda tutumie maneno yale random maybe 2, 4. Haya, itakuwa imeshaonekana hapo, lakini yameonekana mengine yameanza katikati, mengine si mwanzoni. Kwa hiyo uta highlight yote, utakuja kuyaset hapo hii yote yakae kwa pamoja mwanzoni. Na hapo size unakuja kuongezea tu hapa hivi, labda unataka kuishia pale. Lakini hapo unaweza ukabadilisha sasa ukaandika labda Times New Roman. Baadaye utakuwa umeshamaliza hapo. Kwa hiyo utaenda kwenye PowerPoint nyingine kama hii hapo hivi, na penyewe utaandika kama tulivyofanya. Utakuja labda hapo ubadilishe uandike Times New Roman, alafu size labda utakuja ubadilishe baadaye size. Color unaweka vile, unaandika tu yale maneno ambayo mimi ni ya random kama hivyo. Yameonekana kama hivi. Na highlight yote una set yanakuwa ni ya mwanzo. Kwa size utakuja uongeze tu hapo kadri unavyotaka. Slide ya mwisho unaweza kaandika tena penyewe, au unaweza ukaidesign tofauti, ukaja ukachora shape nyingine kama hivi. Hiyo shape unaizungusha kidogo. Ukiweka hivyo unaweza ukabadilisha na yenyewe labda fill mle ndani ukaiwekea hata hivi, alafu ukabadili kidogo, ukaandika pale maneno ambayo unataka kuandika, labda the end. Uta highlight hayo maneno, uta bold, rangi itakuwa ni nyeusi, utaongeza size unayotaka. Unaweza ukabadilisha hapa labda aonekane kama hivi. Wewe mwenyewe tu unaweza ukadesign. Kwa hapo utakuwa umeshamaliza PowerPoint yako, lakini utakuja sasa kutengeneza labda transition namna itakavyokuwa yanatoa muonekano, labda ukiwa unahama slide moja kwenda slide nyingine. Utakuja tu select labda hii hapa hivi, uifungua hii itakuwa inaonekana vile, alafu hii labda hii hapa hivi ukaja una select la hapa hivi labda itakuwa ni ya fall over, alafu huku ukaweka labda hii hapa shape. Kwa hiyo sasa yani hapo utakuwa umeshamaliza na umeshaweka sasa transition. Labda unaweza uka test sasa hapo kwa preview ya kwanza hiyo, slide nyingine hiyo itaonekana hivyo, alafu nyingine itakuwa inaingia kwa hivi. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshamaliza kabisa kuandaa PowerPoint ambayo umeidesign wewe mwenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Pia usisahau kusubscribe channel yangu na kushare ili uendelee kujifunza mafunzo mengi ya computer application. Asante sana.